Asante sana mwenzangu, ukiwa upande wa pili wa studio, tunakuja moja kwa moja toka mjini Kitale ambapo kwa sasa wahudumu wa bodaboda wanashiriki maandamano kulalamikia utozaji ushuru, kwamba wamedai kwamba kiwango cha utozaji ushuru wanachotozwa na serikali ya kaunti ni ghali mno na hawezi kumudu licha wao kuendesha biashara hiyo kila siku katika kaunti hii. Na moja kwa moja tutaungana na wahudumu hao bodaboda kuweka paruanja wazi ni masuala yepi ambayo yamewashinikiza kushiriki maandamano. Moja kwa moja, Ibrahim, tajitambulisha kwa faida mtazamaji na utuambie ni kwa nini mmeiari kuandamana.
Kwa majina anaitwa Ibrahim Ofula, ni mmoja wa viongozi katika bodaboda mji wetu wa Trans Nzoia. Sababu ya kufanya sisi kuandamana siku ya leo ni kwa sababu kaunti yetu ya Trans Nzoia imekuwa ni kaunti ambayo haina maendeleo, na kitu cha pili, wanabodaboda wako wengi mno katika mji huu. Alafu ushuru tunatoshwa kwa kiwango cha juu. Ukikombea tunalipa 3600 per year na kaunti jirani zetu wengine wanalipa 500 per year na hata wengine wanalipa even 800 per year. For example, eneo ya Bungoma ni 500 per year. Hapa karibu Eldoret ni 800 after 6 months. Hapa kwetu tunalipa 3600 ambapo hatuna maendeleo yoyote. Na gavana tulipomchagua alituambia miaka 5 mwana bodaboda atamlipia ushuru, lakini imekuwa mzigo maradufu. Cha pili, anatumia vijana wauni ambao wameandikwa kwa county government ya Trans Nzoia kusababisha wanaharas vijana wangu wa bodaboda, ambapo kwa kauli moja tulionelea hali ya mateso imezidi, barabara mbaya, stage hakuna tauni hii. Tukaona ni vizuri tuandae maandamano ili haki ya mwananchi in fact iweze kutimilika, maana tunadili na wateja hapa ambapo ndio matajiri wetu na barabara ni chafu.
Kabla kushiriki maandamano, pengine mmetafuta mkao na gavana ama afisi husika ili kuweza kutatua masuala haya.
Tumetafuta mara nyingi. For example, sasa hii ni mara ya 5 tukikaa karibu na yeye, lakini hataki kupatikana. Tumekutana na county commissioner, tumekutana na county commander. Hata juzi on Saturday tulikuwa tukutane na county commander pamoja na deputy governor wake, wakawa wamejificha. So tukaamua kwa kauli moja, maandamano ndiyo njia ya pekee ya haki ya mwananchi kuweza kulalamikia ili haki yake itimilize.
Mwisho, endapo gavana na afisi husika hawataweza kusikia kilio chenyu, mtachukua hatua gani?
Maandamano haya tumeyaandaa kwa siku 4. Kisa na maana, kama gavana atakutana nasi na tumpe malilio yetu, basi hapo ndio tutamalizia maandamano. Lakini kama hatatupa, hatutakutana na yeye, basi kesho tena tutaamukia ili kwamba mji wetu tuweze kupata haki.
Asante. Wewe binafsi kwa nini umeshiriki maandamano?
Maandamano yetu, kwa majina yangu ni Joseph Wangila kutoka Trans Nzoia County. Kama sisi waswa wana bodaboda tumenyanyaswa sana kuhusu kaunti yetu hii. Kaunti yetu kuna mambo, vijana wamejitokeza, wanaitwa makanjo, wana uniform, wamejivalia manguo ya nyumbani, wakikushika ukipeleka kule pikipiki unapata pikipiki imepotea. Wakati tunafuatilia tunapata tena wakubwa wetu wale wakanjo wanatuweka pingo, wanaweka watu wetu pingo, wanawafungia ndani. Sisi kama wananchi, kama bodaboda tumekataa na tumekataa maendeleo Trans Nzoia hakuna.
Asante. Naam, mwenzangu ananiarifu, mwelekezi wangu hapa ananiarifu kuwa muda ushanipa kisogo, lakini waandamanaji hao wanaposhiriki maandamano kuwasilisha tetesi zao kwa afisi husika na gavana, itakumbukwa kwamba kaunti ya Trans Nzoia ina idadi ya wahudumu wa bodaboda wasiopungua 70,000 ambao wanaendesha shughuli zao kila siku kusaka mtaji wa kila siku au mkate wa kila siku. Mwenzangu, fiki hapo sina la ziada, natia kikomo na kurejesha ushukani studioni.